Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mwenyezi Mungu anaeleza na kusema ukweli wa haki bila shaka yoyote wanadamu, dini ya kweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Kwa ili mwanadamu apate uzima wa milele, aende mbinguni, aende peponi, aende wapi, ni lazima kwanza awe Muislamu. Nje ya Uislamu hakuna uzima wa milele.
Naam.
Na ndio maana kaka yangu amekuwa na lukaluka. Je, tumuulize Yesu ndani ya Biblia, Yesu wewe ulikuja kwa ajili ya Mkristo huyu au ulikuja kwa ajili ya watu gani? 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Yaani wewe Yesu akujue wewe? Yesu hawezi kukujua, ndio?
15:24 Mathayo.
Ndio.
14 baba 20
Anzia 21. Anzia 21 mwalimu.
21 Mathayo 21
15:24, lakini anzia 21.
15
24 Mathayo.
24 Mathayo.
Yesu alisema kutumwa kwa ajili ya nani?
Mathayo 14:25. 15
15:24.
15:24
Alafu aje anionyeshe naye wapi Kristo ni dini ya Mungu.
anasema, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake.
No. Anza 15:24 kule juu acha. Au ukitaka kuanza anza 21 au 20 kabisa, anza tupige yote.
20
Anza 20.
15:20 anasema, hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Ndio. Mwalimu unasoma aya gani baba? Mathayo. Mathayo 15:24, nikakensi nikamwambia anzia 1.
15.
Kama umeikosa anza 24.
Aha.
Hiyo.
Tuanze moja, 15, Mathayo 15:1. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu.
15 ngapi hiyo?
15:1.
15:24.
Mwalimu 15:24.
Umeiona kwanza hiyo?
Ndiyo hii hapa inasema, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Haya, nenda sasa anza moja. Sasa anza moja kabisa. Wale Mafarisayo walisemaje?
Naam, tunarudi moja.
Waliokuwa kama mchungaji.
Anasema, ndipo Mafarisayo waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo?
Ndio. Mwalimu, kuwa careful, wazungu wanasema kuyasoma maandiko yako.
Na basi ningekuwa nakusumbua hivyo ungehutubia.
Naam.
Anzia 15:21, 24.
Mwalimu, nianzie 15:21 20
15:24, nikakwambia uanze moja kabisa. Kama umeikosa anzia 15:24. Yesu akasema nisome kwa kichwa.
zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndio.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mpe maiki sasa mchungaji. Sasa mchungaji, naomba nikikuuliza swali unijibu. Usilete maelezo wala malalamiko.
Ila wewe usijibu. Hujajibu hoja zangu.
Kama ipi?
Jibu kuhusu Allah kuishia Jahannam na Waislamu kukaa upande wa kushoto wa Jahannam.
Mpe maiki tujibu sasa. Mpe maiki kama hujaelewa.
Kwa hiyo usio kulukaluka.
Wewe mpe maiki huyu. Wewe mpe maiki huyu. Mwalimu, rudia aya zake ile 19 ngapi ile? Zote aya zake alizotoa nimemwandikia hapa.
Umemwandikia, hebu hiyo ilete.
Ninazo mwalimu. Ameandika sura ya 19, soma fungua.
Sura ya 19 nini? Mathayo,
Mariam,
Mariam, hiyo ni sura ya Mariam mwalimu.
Surati Maryam
19:70 mpaka 71.
19, Surati Maryam alisema 70.
Ngoja nimfundishe Qur'an. 19:70 mpaka 71.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Tena hakika sisi tunawafahamu sana wanaostahiki zaidi kuunguzwa humo.
Mungu anasema yeye ndio anayefahamu sana wanaostahili zaidi kuunguzwa humo motoni au jehanamu. Endelea.
Akasema wala hakuna yeyote katika ninyi
Wala hakuna yoyote katika sisi, katika nyinyi, hata wewe.
Waislamu wale waliosilimu.
Endelea.
ila ni mwenye kufikiria hiyo jahannam, kuifikia hiyo jahannam uliokwisha kuhukumiwa.
Ila ni mwenye kuifikia yote uliokwisha kuhukumiwa. Hakuna aya inayosema Waislamu wanaenda motoni. Endelea.
Kisha tutawaokoa wale wamchao Mungu
Angalieni hapo Waislamu. Kwa kumbe watakao kwenda jehanamu ni wale wahuni. Alafu Mungu anasema kisha atawaondoa au kuwaokoa na moto wa jehanamu wale wanaomcha Mungu. Wanaomcha Mungu hapa ni Waislamu. Wewe umchi Mungu.
na tutawaacha madhalimu humo
Endelea. Unaangalia mzee, Mungu anasema atawacha madhalimu humo motoni.
wamepiga magoti.
Wamepiga magoti ndani ya moto wa jehanamu. Dhalimu ni mtu anayedhulumu nafsi yake. Anaambiwa jambo la haki hataki kufanya, anadhulumu nafsi. Kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawaacha hao madhalimu wamepiga magoti motoni, wanakula moto. Kwa kaka yangu, usiwadanganye Waislamu. Ngoja mzee,
Nipe mimi sio mwenye swali.
Ngoja.
mimi nitakupa tu, ngoja nikujibu vizuri.
Ngoja ngoja, huwa ni kumaliza.
Mbona mimi mnachombeza?
Mzee, unajua
Sheikh
Lete, mbona mimi mnachombeza?
usidanganye Waislamu wanakwenda motoni.
mzee, ngoja kwanza, mwalimu, ngoja nimuelekeze mzee. Kama anazungumza ngoja malize. Wewe umeulizwa hoja, ndio maana ukaambiwa rudisha sasa mic. Sasa hoja yako ilikuwa imekwisha, umerudisha mic. Kwa hiyo ngoja malize, nirudishe mic tena, uendelee kuhoji.
Mzee anatuchanganyia hivi tatizo.
Naam, inshallah. Naam.
Kwa hiyo hapa haya inaonekana kumbe watakaoingia kule motoni na kupiga magoti jehanamu ni wa madhalimu, lakini Mwenyezi Mungu anasema atawaongoa waja wake wema.
Naam. Naam.
Sasa waja wema ni watu gani?
Naam.
Si Waislamu? Sasa kama mimi nasema uongo sio Waislamu, nipe andiko wewe, wapi Mkristo anakwenda mbinguni au peponi siku ya Kiyama? Wallahi ukinipa hiyo aya, Wakristo wanakwenda peponi, mimi hapa hapa mnanibatiza.
Naam, nampa.
Hapa hapa unakuja napiga magoti na tubu dhambi zangu kwako. Hapa hapa. Nipe andiko wapi Wakristo wanakwenda peponi? Ngoja kwanza. Wapi Wakristo wanakwenda peponi? Wapi Yesu aliwahi kuingia kanisani akasali? Wapi Yesu aliingia kanisani akasali? Mimi ukinipa maandiko hayo mzee, hapa hapo unatubatiza. Na BBC London itatoa lumbe watu wabatizwe. Na ndio sababu mwalimu wangu ameona ngoja akunusuru au aongee na wewe kiutu uzima, kwa sababu ni kiongozi wa umma.
Na
Hakuna elimu ngumu kama elimu ya hadithi. Mnaweza mkasoma wanafunzi 100 wakafaulu wanafunzi 10. Ni sawa na kwenda kusomea udaktari. Kwa hiyo hadithi ulizozitoa hapo na maneno unayoyasema ni mbali mbali. Na ndio sababu mwalimu amekuhurumia akasema
asinihurumie. Rudia hadithi Alilulu wal Marjani, hadithi namba 18 18. Hizo ndiyo hoja zangu mbili nimetoa.
18, kungoja mzee, 18 18 tumesoma, haijaonyesha Waislamu wanakwenda motoni.
Amesema wataletwa watu wa umma wangu, wa umma wangu, umati Muhammadi, umma wa Muhammadi.
Aya umetoa sura Maryam. Watu wao ambaye na wewe ni mtume na wewe ni umma Muhammadi.
Umma wa Muhammadi ni wale waliosilimu.
Hebu wewe mpe huyu maiki sasa. Ona tatizo kanisani wanawadanganya. Mpe huyu. Umma wa Muhammadi ni karne. Kulikuwa na umma wa Ibrahimu. Umma wa Ibrahimu wamekwisha, hawapo.
Naam.
Wakaja umma wa Musa umepita. Yani umma, bwana mkubwa nisikilize kidogo. Umma mzani kama vile zama za uraisi. Kulikuwa na serikali ya Nyerere. Unajua ni hivi, maneno ya dini usiyahubiri tu au usiyazungumze bila kubakisha maneno. Wakati mimi nasoma, mwalimu wangu aliniambia hivi, unapotaka kusema na watu hata maneno ya uongo, jaribu kujifunza kuweka akiba maneno, usije ukamaliza maneno.
Hivyo vitabu ndio vya uongo.
Sasa ninachokuomba wewe, jifunze kubakisha maneno, usije ukaishiwa maneno ukakimbia meza. Kwa mimi nani, hivyo vitabu sisi tunavijua.
Acha nitasoma mwenyewe.
Huyu ni agent wa Simba Ulanga. Hivyo vitabu kwanza, huyu mwanafunzi wa hivi vitabu mwalimu, umesikia?
Na mimi nilitaka nikiangalia kidogo ndani mtunzi.
Hivi vitabu anajifunza huyu, hajui kitu kuvisoma hivyo.
Naam, naam.
Sasa mimi nakuomba ukae kwenye kiti mwalimu wangu, ili nikuulize kidogo. Kaa kwenye kiti mchungaji. Kaa utulie kidogo. Hebu kaa kidogo. Kaa utulie. Sasa mimi nachoomba, nimekuuliza kidogo sana kabla tujaenda kwenye kitabu. Kwa sababu wewe unasema kwamba ili kuwa Muislamu unaogopa kupulizwa matakoni na shetani, ukaona ni bora ubaki katika Ukristo. Kwa kuwa umebaki katika Ukristo, wewe utakwenda mbinguni. Kwanza mzee, unajua Kiswahili.
Maliza, maliza.
Maliza ameafuta muoji.
Hahukumiwi.
Ahukumiwi.
Asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Asiamini amekwisha hukumiwa kwa sababu basi.
Hapa haijasema Wakristo wanaenda mbinguni bwana.
Soma 3:16.
Amwaminie yeye amekwisha hukumu. Ngoja kwanza mzee, hatuwezi kutoa aya kama namba za magari, tuna challenge aya. Mpe maiki atueleze vizuri. Mzee, unajua Kiswahili, lugha yako ni Mtanzania. Biblia inasema amwaminie yeye. Maneno haya yanasema nani?
Yesu.
Yesu ndo anasema haya.
Ndio.
Amwaminie yeye. Kwa hiyo Yesu anasema amwaminie nani?
Yesu. Yeye.
Yeye nani? Angekuwa anasema yeye, angesema aniaminie mimi. Yaani tufundishe dini na Kiswahili. Ingekuwa ni Yesu angesema aniaminie mimi. Lakini andiko linasema amwaminie yeye. Yeye nani watu wakimwamini? Chukua maiki. Amwaminie yeye.
Nimeandika. Ila wewe ulijiandaa kwa muda mrefu.
Mimi sijajiandaa.
Acha kijana, acha dharau. Sina kumbukumbu hapo.
Yaani mimi ndio shughuli yangu.
Haya, ngoja nisome andiko linasema hivi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele.
Ubarikiwe.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ubarikiwe mzee.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Vizuri.
Amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Vizuri sana. Vizuri, ubarikiwe. Sasa nakuuliza kidogo.
Hiyo neno kwamba amwaminie mwana yeye aliyetumwa, yani Yesu, ana uzima wa milele.
Vizuri, maneno hayo anasema nani? Amwaminie yeye. Nani anayeripoti hapo?
Anayeripoti ni Mungu, ndiyo Yesu, ndiyo namwamini kama mwokozi wangu, mwokozi kaniokoa toka dhambini, maana alikufa msalabani kwa ajili yangu.
Mungu. Amwaminie nani? Wewe unamwamini Yesu? Unamwamini kama nani? Kama nani? Kakuokoa wapi? Dhambi zipi? Lini alikufa Yesu?
Alikufa mwaka 33 baada ya kuzaliwa kwake.
Kwani kifo cha Yesu ni mpango wa Mungu au wa wanadamu?
Ni mpango wa Mungu.
Vizuri. Kwa hiyo kama mpango wa Mungu waliomuua Yesu wanakwenda mbinguni au motoni?
Wanasamehewa wakitubu dhambi, wanaenda mbinguni.
Kama hawakutubu
Kama akitubu atahukumiwa kama walevi na wazinzi na wachawi.
watahukumiwa vipi wakati wamefanya kazi ya Mungu?
Kwa maana kazi walioifanya si moja na zingine walifanya.
Wamefanya mpango wa Mungu utimie Yesu alafu wewe uokolewe.
Ndio.
Sawa? Sasa Mungu watubu kwa Mungu kitu gani wakati wamefanya kazi ya Mungu?
Kuna wale wanaofanya mapenzi ya Mungu ndio wali, yani si kila nitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wangu.
Vizuri, vizuri. Kwa kuwa wale wamemuua Yesu, sawa? Watakwenda mbinguni au motoni?
Watasamehewa.
Kwa nini wasamehewe?
Imeandikwa kila dhambi watakayotenda juu ya mwana wa Adamu watasamehewa. Na Yesu aliwaombea akasema uwasamehe, hawajui walitendalo. Na kwa kuwa amekwisha kuwaombea wamesamehewa.
Kwa nini anawaombea wakati wamefanya kazi ya Mungu nzuri ya kumuua Yesu sisi tukombolewe?
Anawaombea wasihesabiwe dhambi kwa kosa walilofanya,
Dhambi gani wamefanyaje kosa wakati wamefanya?
maana imeandikwa.
Mzee, hebu sikiza, sijui unanielewa. Hivi mfano, sikiza mzee, mfano Mungu amesema watu wafunge Ramadhani, sisi kwa imani yetu tunafunga, sawa? Alafu tena unatuambia tuje tusamehewe dhambi ya kufunga. Tusamehewe vipi wakati tumefanya kazi ya Mungu?
Alafu mbona Mwaipopo umedanganyika? Allah anaishia motoni. Umedanganyika. Umedanganyika. Sikiliza.
Shika na hiyo.
Hebu unajua ni hivi?
Sikiliza. Allah, Mtume Muhammad alipotokewa kwenye pango la kule Maka, alikutana na kiumbe asiyomjua katika pango la Shula. Akamwambia soma la Hila.
Pango la nini? Pango la hila?
Hila.
Hakuna pango linaitwa hila.
Ninaitwa pango la Hira.
Hakuna hilo pango.
Basi tarekebisha Kiswahili.
Sasa nimekwambia hivi, ukienda huko tutazungumza mambo ya kilugha hapo mzee.
Tulia niende, naitwa ngoja niendelee, tulia baba. Alipoingia kwenye pango la Hila, katika mapango ya Hila, alikutana na kiumbe asiyemjua. Akamkaba, akamfinya mbavu, akamwambia soma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajawa mtume bado. Akasema sijui kusoma, nifanye kwa kifupi maana najua karibu taniinukia. Maana wewe sio mvumilivu.
Kiumbe akamsogelea akamwambia soma. Akamwambia bwana, mimi sijui kusoma. Mtume Muhammad anaitwa umi, yani mjinga asiyejua kusoma wala kuandika. Kwa hiyo huyu kiumbe aliyemtokea mle akamlazimisha, akamwambia soma mara ya pili, akamfinya, akapiga kelele. Mara ya tatu akamwambia soma ikra bithumilabik. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma akasema ikra bithumilabik. Hiyo ndiyo aya ya kwanza kushuka, japokuwa katika masahafu imeandikwa ya 96. Na mimi nimekula kitabu rafiki yangu, si kwamba na kalili tu. Sikiliza. Akaondoka anatetemeka kwenda kwa mke wake Bi Khadija, akamliwadha, akamfunika mashuka. Alipokwisha kumfunika mashuka, alipokuwa amemliwadha, maana alikuwa anamzidi zaidi ya miaka 20. Mwanamke mwenye umri mkubwa anajua kumliwadha mwanaume kijana mdogo. Akamliwadha, akalala, akatoroka, akaenda kwa mganga mmoja anaitwa Waraka bin Naufali, akamsimulia, akamwambia kamlete mume wako. Alipomleta mume wake, Waraka bin Naufali akamwambia, huyu aliyekutokea ndiye Jibrili aliyemtokea.
Mzee, bila mimi naona unapoteza muda.
Sasa Mtume Muhammad akaamini, na Mtume Muhammad hakuna aya iliyomtamkia kwamba sasa wewe ni mtume, isipokuwa ni yule mganga wa kienyeji Waraka bin Naufali akamwambia jibashirie kwamba wewe ni mtume. Akaanza kujitia nguvu kwamba mimi ni mtume. Ikiwa amezinduliwa na mganga wa kienyeji. Nasema hivi tena, maisha ya Mtume Muhammad sio mimi nimesema, nasoma kitabu cha maisha ya Mtume Muhammad. Sasa ukisema tunaifuata dini, chanzo chake lazima tukitazame ni kipi? Unasema tunaabudu masanamu. Waislamu hawaendi kule Maka kusujudu na kuliabudu jiwe jeusi na kuliambia Allahu Akbar, yani Mungu mkubwa. Usipotoshe umma, waambie ukweli waende mbinguni. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima.
Aya, mpe maiki.
Naam.
Unapopata ufafanuzi wa elimu. Vinginevyo kama hamtokuwa na ufafanuzi wa elimu itatupa shida sana, itatupa tabu sana. Na ndio sababu Waislamu umpa elimu ya dini mtoto akiwa bado mdogo, anakuwa na elimu ya dini. Brother hana ajenda maalumu.
Ndio.
Ameshindwa kutulia kwenye ajenda. Alikuwa na ajenda nyingine, sasa amerudi kwa mtume.
Ndio.
Yaani anafanya counter attack. Sasa kama amerudi huko, mimi nataka nifundishe kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni profesa na ni mtume wa Mungu.
Naam.
Hayo maneno yanayookota ni maneno yanayookotwa na watu wasiokuwa na elimu yoyote ya dini. Tunaanza na Qur'ani, itafute aya 13:43, wanasema waliokufuru wewe si mtume, na nitamwelekeza katika sura 48:29. Lakini kabla tujaenda huko, mpe maiki anijibu tu haya maswali. Mpe maiki tena. Mimi hapa sitaki atoke mpaka ajibu. Na ndio maana unaona anakimbia sana tukimpeleka huko. Mzee, mimi nataka unionyeshe andiko moja linalothibitisha wapi Ukristo dini. Wamemwingiza mchezaji mwingine huyo ametoka.
Muhadhara huu haujengi umma hii, ila unataka upotoshe umma.
Ndio baba. Ndio. Sawa baba.
Kwa nini nazungumza hivi?
Ndio.
Vitabu ambavyo vimeletwa hapa, Biblia, Misafu, Qurani pamoja na vitabu vya hadithi, vyote vinaaminiwa. Vitabu vya Torati, Zaburi pamoja na Injili, vyote vinaaminiwa. Lakini kila neno linalosemwa humu anainuka mtu anapinga wakati unaviamini. Tunalolifanya hapa ni lipi? Tunakuja kufurahisha umma au tunataka kuwajenga kiimani, wajue wametoka wapi, wako wapi, wanaelekea wapi? Sasa mimi ni kitu ambacho nilikuwa nataka kukizungumza ni hiki. Kama hakuna mtu anayekubaliana na aliyopo hapa, vunja muhadhara, watu waondoke zake.
Kaja na not na nini wa mkoba umejaa vitabu, lakini hawezi kuvitumia.
Ndio.
Sisi tumekuja na vitabu viwili tu, Qur'ani na Biblia basi.
Ndio.
Mzee anahangaika makablasha chungu mzima, madaftari, mara vitabu vya hadithi. Sisi mzee tukwambia hivi, vitabu vya hadithi hivyo viko hapa, Biblia iko huku, Qur'ani iko hapa, Yaani vyote vipo kichwani.
Na Nadhani amepata sasa maandiko ya kusema Wakristo wataenda mbinguni kwa njia ipi.
Haya sasa. Haya mzee Lauteri kafuata deri yake, amekuja amekaa hapa, imemshinda kaondoka.
Anza kutetea. Akaona ligi ni kubwa.
Sasa tunachosema hivi, huyu mzee mpe maiki leo mpaka tuoneshe andiko wapi Wakristo wanakwenda mbinguni.
Katetee. Naam. Ndio mada na ndio ajenda leo.
Hiyo ndio mada.
Sawa.
Na wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Atuonyeshe mawili tu. Ukristo ni dini ya Mungu andiko gani? Na wapi Wakristo wanakwenda mbinguni andiko gani? Kama huna tuambie sina.
Acha maandiko nimekwambia hivi.
Mpe mic hiyo wireless.
Acha kurukaruka.
Mpe wireless hiyo mpe.
Acha kurukaruka. Jibu kuhusu Allah kuishia jehanamu. Kuna haki ya kumfuata?
Tunayo.
Anaishia jehanamu.
Hakuna andiko
Haya basi eleza.
linasema Allah anaishia jehanamu. Lisome tena kama unalo. Wapi Allah anaishia jehanamu? Huna andiko. Toa aya ndani ya Qur'ani, katika Biblia, katika hadithi yoyote sahihi. Mtafakun alayhi. Toa andiko hapo.
Ngoja nimkumbushie.
Toa andiko. Tatizo unanunua vitabu kusoma usomi, na uwezi ukasoma kitabu kwa kujisomesha mwenyewe. We mwalimu wako nani? Yaani inaingia akilini kusoma kitabu kwa kujisomesha?
Tulia sasa nisome.
Soma baba.
Ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu.
Unaona sasa?
Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, amesema pepo na moto zilihojiana. Moto ukasema, nimependelewa kwa kupewa wenye kiburi na majabari.
Moto umependelewa kwa kupewa wenye kiburi na majabali.
Na majabari.
Twende taratibu sasa.
Pepo ikasema, kwa mimi hawaniingii isipokuwa wanyonge na watu walio duni.
Pepo ikasema, mimi hawaniingii, ina maana hawatoingia mle peponi, ila watu wanyonge sana ambao wako duni kabisa.
Allah aliyetukuka akasema kuiambia pepo, tulia nisome, tulia.
Allah yani Mwenyezi. Tunachambua maandiko.
Tulia nisome.
Mimi nachambua kama unavyosoma.
Tulia nisome watu wasikie. Tulia, mimi ndiyo mwenye kusoma na ndiyo mwenye kufafanua.
Soma, mimi nitachambua. Endelea kusoma. Mbona kula umeniacha nimechambua hapo nakimbia nini?
Yale yalikuwa yako, mimi nasoma hapa.
Na mimi ndo nakufuatisha nyuma hapo hapo. Wewe soma tu.
Allah aliyetukuka akasema kuiambia pepo, wewe ni rehema yangu, ninamrehemu kwako ni mtakaye miongoni mwa waja wangu.
Ndio. Ndio.
Na akaiambia moto, hakika wewe ni adhabu, ninamwadhibu kwako ni mtakaye miongoni mwa waja wangu.
Unaona bwana?
Na kila moja ina ujazo wake, ama hautajaa mpaka Allah aweke mguu wake, na hapo utasema kat kat kat, yanitosha. Zitakusanywa pamoja na kukaribiana na Allah, hamdhulumu mja wake.
Zitakusanywa pamoja na kukaribiana na Allah.
Zile sehemu zake zingine, maana likanyaga mguu,
Sehemu gani? Zitaje, zimetajwa hapo.
ina maana ni mguu, sehemu zake zingine zitakusanyika na kukaribiana pamoja.
Usitengeneze maneno, sehemu zake zingine. Kuna andiko limeandikwa hapo sehemu zake zingine. Yaani unatengeneza maneno ya uongo.
Kiswahili.
Hebu rudia ile andiko. Mwalimu, rudia ile andiko. Mtu akusomea taratibu alafu usikilize. Mimi Kiswahili najua wewe.
Ndio maana mwalimu nilimuomba nimsomee ili yeye asikilize ufafanuzi.
Ulimuomba kumbe.
Nilimuomba nimsomee ili yeye aendelee kusikiliza ufafanuzi.
Somee. Eti wafundishe Waislamu Kiswahili.
Mwalimu alikuwa amefika sehemu inayosema katu katu, yanitosha yanitosha yanitosha.
Ndio.
Na hapo utajaa na zile sehemu zake nyingine zitakusanywa pamoja na kukaribiana na Allah.
Hapo unaona habari ya bwana. Na zile sehemu zake nyingine zitakusanywa zote ziwe karibu na Mwenyezi Mungu.
Tena anasema hamdhulumu mja wake Mungu.
Hata mdhulumu Mwenyezi Mungu mja wake. Sasa hawa Wakristo kwa sababu hawajui Kiswahili, kaka yangu Lauteri kiongozi kabisa anakuja hapa anasema, yaani jana wamekesha wanaangalia vitabu, leo anakuja, tumekuja kitabu hiki, Mungu anaingia motoni. Wapi Mungu aingie motoni?
Tena anasema miongoni mwa viumbe
Eti Mungu anasema miongoni mwa viumbe vyake yeye Mungu.
vyake.
Wewe ni kiumbe, mimi kiumbe, huyu kiumbe. Ana hiari ya kutuweka motoni au peponi. Utamlazimisha Mungu kukuweka anapotaka? Kwa kaka yangu bado hauko sahihi. Ndio maana nikakwambia kaka, ngoja usichukue maiki. Hakuna elimu ngumu kama elimu ya hadithi. Wewe hadithi usiwezi, ni Mkristo.
Naam.
Cheza na Biblia, inaweza ikakunusuru.
Naam.
Nasoma hadithi inayofuata.
Hiyo umekubaliana nayo.
Hadithi ya Anas ibn Malik ni moja hiyo, kuwa Mtume Muhammad amesema Jahannam itaendelea kusema. Hapo inajibu ile aya ya Qurani 50 aya ya 30. Jehanamu itaendelea kusema, je, kuna nyongeza mpaka Allah SWT atakapoweka humo unyayo wake, atakapoweka humo motoni unyayo wake, na hapo utasema cut, cut, inanitosha, inanitosha, na hapa na zile sehemu zake zingine.
Kristo ni neno lililosemwa na wapagani kuwaita wafuasi wa Yesu Kristo kuwa hawa ni Wakristo, maana ni watu wapakwa mafuta kwa mujibu wa Matendo ya Mitume 11:25, translation pale chini katika New Testament, ndio maana yake Kristo. Sasa wewe umejiita ni Mkristo, nani amekwambia Ukristo kuwa ndio dini aliyochagua Mungu?
Yesu ndiyo njia
Vizuri,
na Yesu ndiye Kristo, yani mtu wa mafuta. Yani madhehebu na dini dini ziko nyingi.
sawa, hatuzungumzii madhehebu.
Dini ziko nyingi.
Very good.
Upagani ni dini, Uislamu ni dini, Ukristo ni dini, Uyuda ni dini.
Ni kweli ni dini. Ukristo ni dini, Uyahudi dini, ushirikina ni dini, ni sawa, zote dini, lakini ya Mungu ni moja, Uislamu.
Ndio upagani. Zote ni dini.
Zote dini, lakini Mungu ni moja.
Aha, basi ni hivi, ninakubali. Sasa hiyo dini ya Mungu, Mungu gani? Ni Uislamu ni dini ya Mungu Allah.
Mungu nani?
Allah Yehova.
Na Ukristo ni dini ya Mungu gani? Yehova. Huyo Yehova ni kwa lugha gani?
Kiebrania.
Kiebrania. Wewe Mwebrania?
Wewe ni Mwarabu?
Hapana.
Basi. Limeisha.
Sasa mpe huyu. Tuone mimi Mwarabu Mwebrania.
Naam.
Qurani 21:107. Utakaporudi. Yaani wewe mwinjilisti ushindwe kupata andiko linalosema Ukristo dini ya Mungu.
Nimekwambia hivi, Mungu hana dini.
Mungu ana nini?
Hana dini.
Kwa hiyo Kristo sio dini ya Mungu.
Ni dini yetu sisi, sisi ni Wakristo.
Basi tunashukuru kwa kuwa umekiri sio mali ya Mungu.
Sisi ndio tunamfuata yeye. Yeye ameleta wokovu.
Rudisha maiki huku.
Basi tukupe andiko.
Rudisha maiki. Yeye ameleta dini.
Leta mtani. Ah.
Sasa sisi Waislamu, Uislamu dini ya Mungu.
Naam.
Mungu anayo dini yake inaitwa Uislamu.
Naam. Takbir.
Allahu Akbar. Ndio maana tunaendelea kudumu katika Uislamu. Kwa mzee wangu, unaonaje ungekuwa Muislamu tu basi ukuondoka kwenye?
Naam.
Na kama yuko Mkristo anataka kuuliza swali lingine, ngoja kidogo mzee. Umeshakiri Ukristo sio dini ya Mungu.
Naam. Amekiri
Amekiri kwa moyo na kutamka kwa moyo, kwa ulimi.
kwamba Mungu hana dini na wala Kristo sio dini.
Wala hebu msipotoshe.
Nilimwambia mimi toka
Samahani, nimesema hivi, Mungu hana dini.
umesemaje?
Mungu ndiye wa kuabudiwa.
Peke yake.
Dini ni njia ambayo watu tunakwenda ili kuabudu.
Ndio.
Dini ni njia. Kwa hiyo njia ambayo ameiweka ni watu waifuate. Ila Mungu hana dini.
Mungu ana dini, Mungu ana nini?
Hana dini.
Ana dini. Kwa hiyo Kristo sio dini ya Mungu, sawa?
Mkristo ni mali ya Mungu, lakini dini ni mali ya Wakristo. Dini ya Ukristo
Kwa hiyo Mungu hautambui Kristo kwa ni dini yake yeye.
anautambua, ni dini yetu sisi.
Basi ndio maana
Ni dini, ni njia. Kwa hiyo uelewe ni hivi,
Allahu Akbar.
kwenye dini, sikiliza.
Allahu Akbar. Basi mzee, mheshimiwa,
Sikiliza.
kwa kuwa umekiri Ukristo sio mali ya Mungu, mali yenu nyinyi.
Sikiliza ni aha, sikia sasa. Sikia nikwambie. Mungu anayeabudiwa misikitini na Mungu anayeabudiwa makanisani ni tofauti.
Kivipi?
Ndiyo maana tunagombana.
Nyinyi mnamwabudu Mungu Yesu, sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja.
Allah ambaye kwake ni Maka, ambaye kwake ni Maka.
Sio kwake Maka, hata hapa kwake Mungu.
Tena anasema hivi, tena mnapomwabudu Allah elekezeni nyuso zenu kwake. Kwake sio mbinguni, kwake ni Maka.
Nani kakwambia?
Mtume Muhammad tena amesema mnapoabudu.
Toa andiko. Wapi aya inasema Mungu kwake ni Maka tu, si kwake? Kwa hiyo hapa Mungu hatuoni. Mungu yuko likizo hapa. Huyu vipi huyu? Chukua maiki.
Ngoja nimsaidie kushika.
Mzee, tuonyeshe. Wewe tatizo lako unahangaika.
Naam.
Vipi mheshimiwa? Utausema mwalimu?
Hapana. Anatafuta kwanza, namsaidia kushika.
Wewe tafuta tu.
Atuonyeshe wapi Mungu.
Mimi nimwambia mzee, mzee la hoteli amekimbia, mbona Mungu?
Alikuwa anajaribu maji kwa kijiti.
Atuonyeshe wapi Mungu anakaa Maka.
Wapi Mungu anakaa Maka na atuambie hapa Mungu hayupo? Kwa nini Waislamu wamejenga msikiti hapa kama Mungu hapo?
Haya, fungua Qurani 7.
Mungu
Anasema mwalimu, anasema Qur'an 7.
saba.
Fungua Qurani 7 aya 29.
Yaani uko umekuja ndio umekwisha kabisa. Kwenye Qur'ani mzee ugonge mpaka hata kwenye
Anasema Qur'an 7. Aya ngapi mzee?
ya 7
Anasema 29.
29. Soma andiko.
Naam. Nilishafika.
Ndio baba.
Bismillahirrahmanirrahim. Mzee hapa. Sema Mola wangu ameamrisha uadilifu
Mungu anamwambia Muhammad, Muhammad sema Mola wangu Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza ameamrisha uadilifu. Ndio maana unaona Waislamu waadilifu. Sheikh wa kina mama ukizomea anawaambia hapana, fanyeni uadilifu. Kuonyesha Uislamu ni dini ya uadilifu. Umekuja hapo tunafanya uadilifu. Endelea.
na ameniambia niwaambieni,
Na amemwambia Muhammad atuambie sisi Mwenyezi Mungu,
elekezeni nyuso zenu
tuelekeze nyuso zetu kwake yeye ambaye ni pale Maka kwenye Al-Kaaba.
kwake.
Anasema hivi, umma wote utaenda peponi ila yule atakayekataa. Wallahi billah. Na tunaposema pepo, shehe, usifikiri ni kitu cha mchezo tu. Mtu akafananisha labda na majumba yetu ya Kiafrika au ya Kitanzania. Pepo haifanani na maisha ya dunia. Pepo ni nyumba ambayo haina mfano. Na tunaposema moto ni adhabu ya Mungu ambayo haifanani na adhabu ya mtu yoyote.
Sasa basi, hebu samahani nikupe aya hiyo.
Haifanani. Sawa. Tunaposema huyu mtu wa Mungu, sio kwamba Mungu ndio kamleta hapo yuko na Mungu. Ina maana anafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana nikasema huyu mtumishi wa Mungu, huyu anamtumikia Mungu. Ina maana anafanya kazi njema ya Mungu. Sawa? Tunaposema nyumba ya Mungu, ina maana watu waliomkubali Mungu wanakutana mle kumwabudu Mungu, kumtaka msamaha Mungu. Sasa wewe tuonyeshe nyumba unaoingia kumtaka msamaha Mungu. Wapi Mungu amekuruhusu uingie kanisani? Unaangalia wapi Mungu amekwe?
Mungu yuko mahali pote.
Tunajua hata hapa yupo, hata baharini kwenda yupo, ziwani yupo, porini yupo, popote Muislamu akisali sala inakubalika.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nakuuliza wewe, umejenga kanisa, unahubiri kama mwinjilisti, wapi Mungu amekwambia ujenge kanisa na uingie kanisani ufanye ibada?
Mimi ndiyo kanisa.
Na ile jengo umejenga la nini?
Lile ni jengo letu sisi tumejenga, tunaabudia, ni kanisa.
Linaitwaje? Ni kanisa.
Ndiyo.
Wapi Mungu amekwambia ujenge kanisa?
Na kanisa imeandikwa Mungu kwamba nijenge lile jengo niabudu. Ni mahali pa kujikinga mvua. Kanisa liko mahali popote, hata chini ya mti ni kanisa.
Kwa hiyo umejijenga ile kwa kujikinga mvua tu.
Ndiyo, kujikinga mvua na jua ili tuweze kumwabudu Mungu. Kanisa ni mimi na wewe.
Okay, lakini Mungu hajakwambia ujenge kanisa.
Hata nyumba.
Nimekuuliza hivi, Mungu hajakwambia ujenge kanisa?
Mungu hajasema mimi nijenge kanisa. Yeye analijenga kanisa lake yeye.
Vizuri. Vizuri.
Na lile kanisa anajenga mimi.
Kwa hiyo lile kanisa umejenga tu kwa utashi wako.
Ndiyo.
Vizuri, chukua maiki mwalimu. Tunashukuru.
Naam.
Kaka yangu mimi nakushukuru sana kwa kukubali ukweli, na kimsingi tunakuombea Mungu akuongoze katika haki na uione batili uiache batili.
Naam.
Na
Na Mwenyezi Mungu akufanye kuwa miongoni mwa watu wema duniani. Muda wetu umekwisha kwa sababu muda unakimbia, lakini bila kupoteza.
Naam.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairi fiman ataita fa innaka takdhu wa la yukidhu alayka fa innahu man yazilu man adaita tarakta rabbana wa ta'alaita falaka alhamdu ala ma qadaita wastaghfiruka rabbi wa atubu alayka wastaghfiruka rabbi wa atubu alayka wastaghfiruka rabbi wa atubu alayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa adhab daini wa adhabul qabri wa adhabul fakri warzuqna an-nadhara ila wajhil karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.